Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Nikuombe kama ugumu uliousikia, kabla hujamhukumu mtu yote, uwe ukichunguza. Kuna wengi wamehukumiwa kwenye ndoa, kwenye popote, maisha yote, kwa sababu ya kuto kuchunguza vizuri. Wapo walioumizwa kwa sababu uchunguzi haujafanyika vizuri. Nakupa story nyingine hapo hapo ili iconnect vizuri. Mama mmoja aliamua kuandika barua kwa Mungu. To God. Namwandikia Mungu barua. Akamwambia Mungu, mimi nimeshastaafu, sina hela yote, na kuomba tu unipatie hela. Tarehe 8 mwezi wa 3 utakuwa na sherehe na kina mama wenzangu, na mimi ndio nawakaribisha nyumbani, naomba unisaidie hela Mungu. Akaandika barua, akaweka kwenye bahasha, akaandika pale juu to God, na huku nyuma huku akaandika anwani yake mwenyewe, akaipeleka posta, anamtumia Mungu barua. Basi alipoituma barua hii, kama ilivyo kawaida huko posta wapo wafanyakazi ambao wanapitia maboksi kusambaza barua ziende kwenye maboksi husika. Sasa yule akakutana hii barua to God, akacheka, akasema kioja cha mwaka, tangu nianze kazi sijawahi kuona. Akawaita wafanyakazi wenzake wote, akamwambia jamani, njooni muone kioja. Yaani kuna mtu ameandika barua kwa Mungu. Wakasema tuifungue tuangalie. Akakuta pale mama anaomba hela, Mungu, nitakuwa na sherehe tarehe 8 mwezi wa 3 na kina mama wenzangu, nimestaafu, kila anachokipokea kitoshi, naomba tu niongezee niweze kuwakaribisha kina mama wenzangu. Wale watu wa posta wakaona huruma, wakasema jamani, jamani ana shida. Wakasema hey, kwanza ameandika address yake nyuma. Wakasema jamani tujichange. Wakajichanga, wakaokota huyo 5,000 nani nani, wakajumlisha wakapata shilingi 95,000. Wakachukua bahasha nyingine wakaweka, wakaandika anwani yule mama, alafu huku nyuma wakaandika response from God, majibu kutoka kwa Mungu. Mama yule akapokea ile barua. Baada ya kupokea barua akaifungua, akakutana 95,000 akaweka pembeni. Akashukuru, akapiga magoti, akamwambia Mungu, nakushukuru kwa kunijibu na umenipatia, asante sana Mungu, sasa nitafanya sherehe yangu. Kweli siku ya tarehe 8 akafanya sherehe nzuri, akawalika kina mama wenzake wakamshukuru, lakini akasema lazima niandike tena barua ya shukrani kwa Mungu. Akaandika barua, Mungu nakushukuru sana, asante sana na nini. Akaweka kwenye bahasha juu, akaandika to God kama kawaida, kwa Mungu, na huku nyuma akaandika anwani yake, akaituma posta. Yule kijana tena ambaye alikuwa anapita pita kukusanya barua akaikuta, akashangilia, akawaita wafanyakazi wenzake, akamwambia jamani, njoni, mama amejibu, njoo tusikilize majibu aliyojibu. Haya, wakafungua, wakaanza kusoma. Hey, soma kwa sauti tusikie. Akaanza, Mungu nakushukuru sana, nakiri nimepokea hela, nimefanya sherehe, kila mama amefurahi, asante sana Mungu, nakiri kupokea shilingi 95,000, lakini ninajua kabisa umetuma 100,000, ila tu hao mbwa wa huko posta ndio wao wameiba 5,000 yangu, naomba uwasamee hao mbwa wa huko. Ndugu zangu wapendwa, mama ametoa hukumu kwa watu waliomsaidia. Kama uliopata shida kuhukumu, kumuelewesha yule mama tena aliyemkamata mume wake akiwa ndani, ndivyo mambo ya hukumu yalivyo. Chunguzeni. Kuna watu mmewaita wachawi, kuna watu Acha niseme tu. Kuna watu mmewasingizia mapadri, si wako hapa leo. Acha nipige moja kwa moja. Kuna watu mmewaumiza makuhani wenu wakiwa kwenye parokia zenu. Mmeongea maneno mabaya, wametoka wanatoka damu. Nikikwambia uje uishi upadri hata wiki moja hutaweza. Waache tu. Mnahukumu mapadri dhambi zao na dhambi na nini? Wewe unajua ni kwa namna gani anampigia Mungu magoti ili amsamehe dhambi anayotenda? Unamwangalia nani? Ndio wewe hapo nakwambia. Wako makuhani wametoka kwenye parokia zetu, wana uchungu, wana maumivu, wameumizwa. Na waumini ambao tumewazika basi tunawasaidia na nini? Hukumu, amekula pesa zetu. Una uhakika amekula? Umemkamata? Mbona kimya jamani? Ndugu zangu wapendwa, wapo waliowaumiza makuhani. Mimi naongea tu waziwazi. Ni vitu ambavyo wakati mwingine tunaogopa kuvisema. Lakini acha tuseme tupone. Na nikisema hivi najua hata makuhani wenzangu wanajisikia vizuri. Au vipi wazee? Hata nao wapate faraja. Jubilei ya matumaini mapya, tunaanza upya. Shirikianeni na makuhani wenu mkiwa parokiani, muulizeni ni mtu. Akikosea ni binadamu, hajachongwa kwenye mti. Ametenda dhambi anatubu. Kuna baadhi ya dhambi ambazo mnapendaga sana kutushauri. Oh, padri afumaniwa na mke wa mtu. Si waoe tu. Tuoe. Unataka sisi tuoe? Nyie mlioa mnaendeleaje? Jamani, hicho ni kichokoo tu nimechomekea hapo. Lakini padri kutokuoa, yani imesaidia mambo mengi sana. Mengi mno. Yani ni baraka kubwa sana. Eti tuassume niko kwenye misa eti nimeshika kalisi kwa njia yake. Unaona mke wangu anakuja huko. Oh. Na kina mama walivyo na marengo wakijua kwamba wana mtu maarufu. Akijua, oh, samahani baba, mtoto amedondoka bafuni. Nitajua kama kuna baba yetu ya kuendelea hapa kweli? Hebu mtuache, mtuache. Ushauri gani mnatupatia? Hawai mtu hapo babu. Hivi tuassume kama yule mama anakuja ananiambia baba nimechoka, nimechoka, nimechoka baba, nimechoka. Baba naishi na nguruwe. Moyo nasema bora hata sijaoa. Ndugu zangu wapendwa, sasa hivi ni saa 7 kamili. Kadiri ya taratibu nimeambiwa saa 7 ni mapumziko. Au baba nime
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.